Mdogo sana bado.
Bachelor au?
Bachelor.
Unasubiri nini sasa?
Ah, bado bana, maisha ni kuamua, maisha ukipambana ni kuamua. Si unajua tena. Bado.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yeyo, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Karibu tena kwa mara nyingine. Hii hapa ni Marechal TV, bila kusahau Varada Online TV, tukishirikiana pamoja mimi na Oscar Memolizer. Bana, siku ya leo kama mnavyoona hapa, jamaa fulani ambaye yupo mbele yetu, tutakwenda kumfahamu jina na nini ni nini na kipi ni kipi ambacho kimesababisha siku ya leo tuwepo hapa na mazingira yaweze kushine kama hivi unavyoona yanavyoshine. Lakini pia mimi naweza nikasema kama unavyoona hapa kwenye mguu, mara nyingi kitu hiki kinatumikaga kwenye sherehe ya happy birthday na mengineyo kibao. So pengine inawezekana ikawa ni happy birthday yake ama ikawa ni mengineyo. So tunahitaji tujue yote hayo kupitia yeye. Bro, inakuaje?
Ah, shwari.
Mzima?
Ah, nyama.
Unyama? Mwingi?
Wingi.
Na siku ya leo ni siku gani hasa kwako? Maana si wengine hatuelewi.
Ah, siku ya leo ni siku ya happy kwa marafiki zangu ambao nawaheshimu sana. So nimefurahi sana siku ya leo.
Pengine ungepandisha sauti kidogo kulingana na sauti ya muziki hapa, watazamaji waweze kusikia vizuri.
Yes. Ya, nasema siku ya leo ni siku ambayo nimefurahi sana, siku ya happy ambayo nimefurahi na marafiki. So ya, nimefurahi sana.
Labda ni happy birthday yako kama ulivyosema yeye pia.
Yes, ni happy birthday yangu.
Toka uzaliwe mpaka ufike hapo, umeshawahi kufanya happy birthday mara ngapi?
Ah, hii ndo ya kwanza kiukweli, yes. Yes, ndio maana nimeamua hivi.
Labda mapokezi umeyapokeaje wewe kama wewe siku yako ya kwanza na kwa hivi?
Ah, nimeshukuru sana maana nikichunguza hivi happy birthday nyingi za ya camp hapa mara nyingi kwa hatua kama hizi. Ah, hii ya kwangu nimeona kwamba imeua, yani so nimeshukuru sana, yani niseme kwamba kiufupi nimeshukuru sana. Yes. Yeah. Yes.
Labda kuna watu ambao uliwaalika lakini hawajafika kulingana na unavyoona wewe kama wewe.
Na ni wengi ambao hawajafika, sema ndo hivyo, yes. Lakini nashukuru kwa ile hao ambao wamefika leo, nashukuru sana, yes.
Labda umetimiza miaka mingapi siku ya leo?
Ah, 25.
25.
Yes. Mdogo sana bado.
Bachelor au?
Bachelor.
Unasubiri nini sasa?
Ah, bado bana, maisha ni kuamua, maisha ukipambana ni kuamua. Si unajua tena. Bado sijaamua, yes.
Sasa brother, hii sherehe yako ulikuwa umeweza kuipangia wiki iliyopita, ilikuwa majuzi, ilikuwa inatakiwa itokee juzi, lakini kutokana na changamoto za kimaisha ambazo ziliweza kupitikana ilionyesha kuahirishwa. Kwa siku ya leo, labda ni kitu gani cha tofauti ambacho labda kilivurugika kutokana na the way ambayo ulikuwa umeiweka siku ile?
Ah, mimi nahisi kwamba sherehe hii ambayo nilikuwa nimepanga tarehe 7, yes. Ya, nafikiri kwamba kwenye kijiji chetu kulitokea msiba. Baada ya kutokea msiba nilitakiwa kama niahirisha, usije ukafanya sherehe na wakati kwenye kijiji kuna msiba. Kuna msiba huku ufanye sherehe huku inakuwa ni tofauti sana. Yes, itakiwa kama niahirishe. Nilimwambia mashikaji kwamba inatakiwa tarehe 9 tupambane. Ila nashukuru sana tumepambana leo. Kuna baadhi ya wengi wamekosekana, lakini wangekuwepo wote leo, yani na vibe ya leo nimeifurahia sana. Yes. Yeah, nimefurahia sana.
Umesema kwamba hii ni mara yako ya kwanza kuadhimisha siku zako za kuzaliwa. Labda ni kitu gani ambacho kilikupa msukumo hadi uweze kufanya kitu kama na hiki?
Yes, mimi nipenda kwamba nifurahi na marafiki kwa maana unajua sio kila kipindi ambacho unaweza ukafanya kitu kama hichi, lakini kitu kama hichi inakuwa ni kupangilia. Ni kupangilia. Sasa yes.
Labda ulichukua muda gani kupangilia kitu kama hiki?
Ah, kitu kama hichi ni siku chache ambayo nimepangilia tu. Ya, siku chache ambayo niamua tu mimi mwenyewe nikasema kwamba siku zangu za kuzaliwa inatakiwa niiweke siku hii. Na ilitakiwa iwe tarehe 7.
Tunafahamu vijana wengi hapa kwetu nyumbani wanapoweka sherehe kama hii kunakuwa na masponsa ambao wapo nyuma. Vipi kwa upande wako, kuna sponsor yoyote ambaye alikusupport ili uweze kuwezesha kitu kama hiki ambacho kinafanyika?
Ah, sijana sponsor yoyote kwa sababu Kuna watu ambao wananifahamu hapa, wanamjua Baomeze Boss. Kuna yaani wakisikia hivyo wengine, japokuwa kuna watu ambao hawawezi wakanifahamu, ila kuna baadhi ambao wananifahamu. Wakijua tu Baomeze Boss watajua kwamba ni kitu ambacho ameamua mwenyewe, ila sijana sponsor yoyote ile. Yes.
Watu huenda labda watu ambao hawajaweza kufika kwenye sherehe hii hapa, unaweza kuambia kitu gani?
Sio kama wamepitwa leo kabisa, kulikuwa kuna vingi. Yes, kulikuwa kuna vingi siku ya leo.
Unawaambia nini vijana pengine ambao wanaogopa kuweka sherehe kama hii ambao umeweka siku ya leo wewe kama wewe?
Shida ni moja, tafuteni hela tuweke sherehe kama hizi.
Labda umesema kwamba watu ambao hawajaweza kutokelezea kwa siku ya leo wamekosa vitu vingi, kama vitu gani labda?
Si leo orientation ni nyama, kuna nyama pale, yani kuna vitu vingi tu, yani vitu ni vingi ndugu yangu, japokuwa tupo kwenye nani lakini vitu ni vingi sana sana.
By the way, tumeona gharama ni kubwa sana ambayo umeweza kuitumia. Kwa haraka haraka umeweza kuwa umetumia kiasi cha shilingi ngapi kufanya yote ambayo tumeweza kuyaona kwa siku ya leo?
Ya kwa sasa hivi, maana unajua kwenye sherehe hauwezi ukajua tu kama umetumia gharama gani, hauwezi ukaelewa, yani ni hela ndefu tu, niseme tu kwa ufupi ni hela ndefu, kwa sababu hauwezi ukaelewa watu mpaka wote wapo hapa wametoa michango yao, ni hela ndefu, lakini hauwezi ukaelewa kwamba umetumia gharama ipi, ila ni hela ndefu tu, nisiongee. Yes, kifupi ni hivyo tu, ni hela ndefu. Yes.
Tutarajie baada ya hapa, baada ya hii sherehe, maisha ya kawaida yanakujaje hapa?
Maisha ya kawaida ni easily, easily tu kawaida.
Maana tumeshuhudia watu wengi wakifanya matukio kama nayo wanatumia gharama kubwa kiasi kwamba wanasahau kesho mambo yatakuweje. Labda na wewe kwako tutarajie vipi? Umewekaje balance?
Yes, kesho ni uhakika tu na familia yangu ni uhakika. Siwezi nikajisahau kwa sababu ya sherehe hii, hamna. No. Yes.
Bana, ni kushukuru wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Bana, wewe ambao ulichelewa siku ya leo, kuna mambo mengi ambayo yamekupita. Kuku zipo za kutosha zile pale. Wageni rasmi lazima kuku wale, na si wengine ambao pengine tulijialika ama tulipewa mwaliko, lazima kuku tuile. Nikwambie tu wewe kijana, kama kijana mwenzangu, kuweka sherehe kama hii hapa ni kujipanga tu, sio hela ndefu, ni wewe ujipange tu, au sio bana? See you another day.